Baada ya wale wanakijiji ambao walipo baada ya kufungua lile begi wakabaini kuna vitu ambavyo ni hatari. Walikutana na mikasi, walikutana na nguo, walikutana na gloves za kuvaa mikononi. Nguo zile zilikuwa ni nguo, kuna nguo maalum za kuvaa usiku. Kulikuwa na mkasi mkubwa wa kukata. Mkasi ule unakata kufuli la aina yoyote, hata ikiwa ni sehemu baba kuna nondo, ni sehemu ambayo hamwezi kupita, lakini ile ukiwa na ule mkasi ni kukata tu sehemu yote ile mnapita. Ndipo walipo amini kwamba da, Mwenyezi Mungu kawasaidia, waliokuwa wakiwatafuta wamewapata. Na walimshukuru sana yule kijana aliyekuwa akifoka, maana yule ndiye aliyekuwa kama aliyewaonyesha kwamba, maana baada ya kutufungia ndo kakagua baskeli yetu. Waliamua kitu kimoja tu. Walichokiamua sisi, kwa sababu tulikuwa ndani hatukujua wamekiamua kitu gani, lakini tuliona ulifunguliwa mlango, akawa anachukuliwa mtu mmoja mmoja, aliitwa kijana wa kwanza ambaye alikuwa ni yule aliyekuwa akipiga kelele, akaanza kuhojiwa. Alipokuwa anahojiwa nje, sisi tuliokuwa ndani tulikuwa tujue anahojiwa nini. Hazikupita dakika ngapi unasikia kelele, baadaye wakamrudisha. Lakini walipomrudisha alikuwa anavuja sana damu, akarudishwa ndani. Wakamchukua kijana wa pili ambaye alikuwa ni ndugu yangu. Walipomchukua yule kijana naye wakatoka naye nje, naye walimhoji, baadaye nikasikia kelele, wakamrudisha naye ndani. Mwishoni wakaja wakanitoa mimi. Waliponitoa mimi wakaanza kuniuliza kwamba tunaomba tueleze, wenzio wote wameeleza kwamba nyinyi ndio mnaotusumbua hapa na mlikuwa mnakwenda kwenye tukio, wametueleza kila kitu. Sasa tunakusikiliza wewe. Mimi kwa akili niliyokuwa nayo nikajiuliza, kama wenzangu wameshawaambia kila kitu, kwa nini walianza kuwapiga? Ina maana mpaka kupigwa mtu, maana mtu amekataa. Nilichoeleza mimi ni kitu kimoja, kama walikuwa wanakwenda kwenye tukio labda ni hao wenzangu, lakini mimi ninachoamini hapa tunakwenda kwa mganga, mganga wa kienyeji. Bado unaleta ukaidi, nikwambia tunakwenda kwa mganga sisi, na hivi vitu ni vya nini hivi mlivyovibeba? Nikwambia hivi vitu tumeagizwa na mganga tupeleke. Nyinyi mnafanya kazi gani? Nikwambia sisi ni wafanya biashara. Mfanya biashara anahusiana nini na mikasi? Ule mkasi ulikuwa na ushangaa, lakini hawakujua kwamba ule mkasi unatumika kwenye nini. Walikuwa wanaona tu ni mkasi mkubwa, lakini walikuwa hawajui unatumika kwenye nini. Kweli ikawa inawachanganya. Yaani wanajua kabisa kwamba hawa ndio wezi, kutokana na zile nguo ambazo zilizomo mle, ni nguo kama zile za kuficha uso, ni kofia za kuficha uso. Ukivaa ile kofia uso unajificha na gloves za mikononi. Wakawa wanajua kabisa kwamba hawa ni wezi, lakini hawana uhakika. Basi mimi hawakunipiga kwa jinsi nilivyowaeleza, mimi sikupigwa, nikarudishwa ndani. Tulikaa mle ndani kama dakika 5, ukafunguliwa mlango. Nilipofunguliwa mlango wakaeleza kwamba toke moja moja. Unatoka unapigwa kamba za mikono. Katoka mwingine akapigwa kamba za mikono. Mimi kama kawaida yangu nilikuwa mtu wa mwisho. Naangalia matokeo kwamba hao wanahitaji nini. Mimi nilikuwa mtu wa mwisho, nikatoka nikapigwa kamba za mikono. Wakaongea kitu kimoja. Sasa ndugu zetu, sisi tunaomba tuwapeleke polisi. Wanaongea wakiwa serious, tunaomba tuwapeleke polisi. Tukatii amri kwamba twende. Tukaanza kurudi kama kurudi tulikotoka, ambao wanasema ndio kulikuwa kuna kituo cha polisi ambacho kilikuwa jirani. Tumekwenda, hatukutembea umbali mdogo sana, tulifika sehemu moja inaitwa Bomba Mbili. Bomba Mbili kwa sababu ile sehemu barabara ya lami, kuna ile barabara ya lami iko jirani na treni, na barabara ya treni. Kwa hiyo kwenye treni kuna sehemu ambayo maji yanapita chini, na kwenye barabara ya lami nayo kuna sehemu maji yanapita chini, kwa hiyo inaitwa Bomba Mbili. Tulipofika Bomba Mbili, baada ya kuivuka tule Bomba Mbili, wakatuambia ingia kushoto. Sasa ile kushoto wanakotuambia kwamba ingia kushoto, tunapelekwa sasa polini afu na ni milimani. Ndugu yangu mmoja akaniambia mimi kwa kunikonyeza, kwa kuongea taratibu kwamba Laito, tunaenda kuuawa. Nikwambia hapa afi mtu. Kwa mjibu kwa sauti ya chini. Yule mmoja ambaye alikuwa aliyesababisha mpaka tumekamatwa aliwaambia mnatupeleka wapi huku? Huku ndio kituo cha polisi. Kama kawaida yule muongeaji wao ambaye alikuwa ni muongeaji mkuu akawaambia kwamba tunaona mmeumia sana, kwa hiyo tunawapeleka mkanawe. Ndicho hata mvua zilikuwa hakuna. Alafu anatuambia kwamba twende tukanawe. Sasa unajiuliza mnaenda kunawa wapi huku sehemu ambayo hakuna hata dalili za maji hakuna. Tuanza kupelekwa ile sehemu tunakwenda. Tulipelekwa mbali kidogo ambayo ilikuwa ni milimani. Tulifika sehemu ambayo kidogo ni juu ya mlima, lakini kuna sehemu ambayo imekaa vizuri kama ni bonde ambalo limekaa vizuri. Wakatuambia kaeni chini, tukakaa chini. Wakaongea kitu kimoja, nyinyi ndugu zetu, Tumewabembeleza, tumeongea na nyinyi kwa muda mrefu, lakini mmekataa kwamba nyinyi sio wezi. Maamuzi walioyafanya, tumewaleta hapa, nyinyi ni bye bye. Tumewaleta hapa tuwamalize, tumechoka na nyinyi, mnatusumbua sana. Wanaongea wakiwa si basi. Tukiwa tumekalishwa chini, wakatuambia sasa kijiji hiki, vijiji hivi vyetu naona tutakuwa tumedhibiti. Walikuwa wanatusumbua watu wanaotubia ng'ombe. Hapa tulipoweka chini, kama mtakuwa mnaona vizuri, wanatuonyesha eneo la bondeni. Kulikuwa kuna maiti tatu ambazo zilikuwa bondeni za wezi wa ng'ombe. Nasema sasa tumeingia kudhibiti wezi wa maduka. Nafikiri tutaishi kwa amani sana. Kabla ya kuanza na chochote, walitupa nafasi. Kwanza walituuliza. Walianza na mtu wa kwanza, una familia? Yaani mtoto. Alisema sina. Wakaja mtu wa pili ambaye nilikuwa ni mimi nimekaa katikati. Nikamwambia mimi na familia mtoto mmoja. Wakaongea, da, utaacha kumbukumbu. Akamalizia mtu wa tatu naye akasema hana familia. Wakatupa dakika 5 kwamba naomba mfanye ibada yenu, tunawapa dakika 5.
Sawa.
Muombe Mungu wenu. Mimi niliwagusa tu wenzangu wa huku na huku. Asijaribu mtu yote kuomba chochote. Tulieni tu. Yaani usiombe chochote. Wakati naongea ile maneno waliyasikia. Kwa hata zile dakika 5 hazikupita, ni kama dakika 2. Wakaanza wakaninua mimi wa katikati. Nilikaa katikati mimi kwa ajili ya kuangalia kama nia yao ni kuua. Nilikaa katikati kwa ajili ya kuangalia, nijua watamchukua mtu wa kwanza au wa mwisho huko. Mimi wa katikati nitakuwa mtu wa pili. Lakini walichokifanya wale, waliambia tunaomba uinuke wewe mtu wa katikati, na unaonekana ndio kiongozi wao. Nilipoinuka, hawa watu wengine unatolewa kama hatua 15 tofauti na wale ambapo wako wale wenzio. Walinitoa kama hatua 15 nikiwa na kamba zangu. Waliponifikisha kama hatua 15 na unapelekwa na kundi la watu wachache. Watu wengine kuwepo bado wakiwalinda wale wengine. Ndipo walipotoa maji makali ya betri. Walikuwa na maji makali lita 1 ya beti. Walipokuwa wananiweka ile maji ya betri, nilikuwa najitahidi ili kwa sababu maji yalikuwa ni makali. Walipokuwa wananiweka ilikuwa inauma sana machoni. Kwamba hata ukipona usije kuona tena katika maisha yako. Nilisikia sauti mtu mmoja akiongea kwamba mbona mnamwekea mengi au wengine itakuwaje? Inaonekana mimi waliniwekea mengi. Ila nilisikia tu sauti ya mtu anaongea. Baada ya kumaliza tu kuniwekea maji ya betri, nikawa naona kwa mbali lakini kwa shida. Alitokea mtu kwa mbele, alinipiga na nondo. Niliweka mikono kuizuia ile nondo. Ndio huu uvimbe ambao uko pungua miaka hadi miaka. Ni uvimbe ambao uko hapa kwenye mkono wangu hapa. Baadaye kuna mtu aliyekuwa kwa nyuma alinipiga nondo ya kichwani. Kuna alama ya nondo iko kichwani hapa kwa nyuma. Niliona mwanga na giza nene. Sikujitambua tena kuanzia pale. Nilipoteza fahamu na sikujitambua na wala sikujua nini kinachoendelea. Ilipofika saa 9 alfajiri nikiwa nimelala ile eneo, nilipata fahamu, nilizinduka na kupata fahamu. Nimepata fahamu lakini macho hayaoni. Nikiwa nimelala vile vile nikawa nawaza na yale maumivu yaliyo sehemu nimelala, kwa sababu tuko kwenye changalawe na mawe afu porini. Nikawa najiuliza niko wapi? Kumbukumbu ndio zikawa zinakuja kwamba si nilikuwa napigwa, mimi nilikuwa nahisi kwamba nilikuwa napigwa muda huo na nimepata fahamu muda huo. Sijajua kwamba nilikuwa napigwa ilikuwa saa 5 na nimepata fahamu saa 9 alfajiri. Nilipopata fahamu kwamba nilikuwa napigwa muda sio mrefu, kwa ni kwamba nilikuwa napigwa sasa hivi, ila macho hayaoni. Baadaye nikapata wazo, haya macho nifanyeje ili nione? Nikakumbuka kwamba dawa ya maji makali ya beti la maji ya beti ni maji. Sasa maji nitapata wapi hapa? Na mimi sioni. Nikafikiria nikakumbuka hapa nitumie mkojo. Nataka nifungue zipu ili nikojoe ninawe ili nione. Vidole vilikuwa vimekufa ganzi. Kwa hiyo uwezo ule wa kukamata ile zipu kuifungua nikawa siwezi. Nilipata, yani nilihangaika kwa muda mrefu sana. Karibuni saa nzima nahangaika kuifungua tu zipu ili nikojoe, nilihangaika saa nzima. Nikafanikiwa. Wakati bado nimefungwa kamba. Nilipofanikiwa nikakojoa, nikaanza kunawa. Nipo nawa likawa linaona jicho moja nalo halioni mbali. Linaona sehemu ambayo ni fupi sana, nikaomba hii litanitosha. Nikainuka nikiwa bado nina kamba. Nikaanza taratibu, nilipoangalia nikaona huku ni mlima. Ina maana kama huku ni mlima inatakiwa nishuke chini ambao ni bondeni na ndio kwenye barabara. Wakati huo tayari mwezi unaelekea chini kabisa. Nikashuka mpaka nikatembea taratibu, nikitembea kwa kasi damu zinatoka puani na mdomoni. Nikitembea taratibu hazitoki.
Huku nakata ile kamba ambayo nilikuwa nimefungwa mikononi, na nilifanikiwa kuikata ile kamba kwa kutumia meno. Kwa hiyo nikawa natembea taratibu mpaka barabara ya lami. Nilipofika barabara ya lami nikaangalia mwezi si uko huku, ina maana na nyumbani ni huku. Nikaanza kutembea taratibu taratibu, natembea, nikafika sehemu moja mto Ruaha. Nilipofika mto Ruaha nikaingia mtoni kwenda kunawa. Nikiwa mtoni na nawa, ndio fahamu za kwamba tulikuwa watu watatu ndio zikawa zinakuja, kwamba muda wote naondoka kwenye tukio nilikuwa najua kwamba mimi nilikuwa peke yangu, lakini nilipoanza kunawa tu yale maji nikiwa kwenye ule mto Ruaha, ndio fahamu zinakuja kwamba tulikuwa watu watatu. Kwa hiyo nikajua wenzangu tayari wamesha kufa huko. Nilipomaliza kunawa nguo zangu, kila ninaposhika, kila nikishika nguo nabaki na kipande mkononi. Mpaka suruali nikishika tu ile, nilikuwa nimevaa suruali ya jeans, nikishika tu nabakiwa na kipande kwa sababu ya yale maji ya betri. Kwa hiyo ikafika sehemu nikaona hizi nguo nikisema niendelee kuzishika, sababu nilikuwa nahitaji nguo kwa ajili ya kujifuta nilipokuwa natembea ile njiani. Kwa hiyo kila ninaposhika nabakiwa na kipande. Nikaona hapa sasa itafika sehemu nitakuwa uchi. Nilichokifanya ni kuachana nayo, hata kama damu zinatoka acha zitoke. Ikawa sasa pale afadhali na nikapata hata nguvu. Na jicho lile la pili lilikuwa lione likaanza kuona nalo kidogo. Ili lingine likaongeza kasi kidogo, ili lingine likawa nalo likawa linaona kidogo. Kwa hiyo pale ikawa na nafuu upande wangu. Nilianza pale safari ya kutembea kutoka pale mto Ruaha ambako ufike Chimala ni mwendo wa masaa 2 au 1.5 kwa miguu. Lakini mimi nilitembea zaidi ya masaa 3.